Niombe serikali iweze kututengea bajeti kwa ajili ya wanafunzi hao kuweza kupata huduma. Lakini swala lingine, mimi ningependa leo wakati wa kuhitimisha bajeti hii, ofisi ya Waziri Mkuu ingetuambia au ingeniambia au ingewapa wananchi wa wilaya ya Ngorongoro majibu kwa wananchi wa tarafa ya Ngorongoro zaidi ya 108,000 waliobaki baada ya wale wengine 7,000 kuhama kwenda kijiji cha Msomera. Kutoka mwaka 2022 wananchi hawa wamekuwa lockdown kwa ajili ya swala la maendeleo. Kwenye eneo la tarafa ya Ngorongoro kuna shule 27 za msingi, lakini hakuna hata shule moja ambayo sasa hivi wanaruhusiwa angalau hata kujenga au kukarabati choo. Ninaweza kushare picha za vyoo vya wanafunzi. Kila sehemu wanafunzi wanaenda kujisaidia porini pamoja na walimu. Kwa nini tunafanya hili? Kila mwananchi ana haki ya kupata huduma ndani ya Tanzania. Zoezi la kuhama kwa hiari tarafa ya Ngorongoro ni la hiari. Waziri Mkuu alienda kuzungumza na wananchi tarehe 14 mwezi wa pili 2022 na alisema ni zoezi la hiari. Iweje sasa wananchi tuwawekee vikwazo vya kimaendeleo? Hata huduma za afya zimekuwa hafifu sana. Lakini isitoshe hivyo, shule ya msingi Endulen ambayo kuna wanafunzi wa bweni, watoto sasa hivi wanaenda kuchota maji mtoni kwa sababu wamesitishiwa huduma ya maji na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Watoto wadogo wa kike na wa kiume wanaenda kuchota maji mtoni kwa sababu wamekatiziwa huduma ya maji. Kwa nini tunawawekea wananchi vikwazo? Kama swala ni la hiari, kwa nini muweke vikwazo? Kwa nini tusiwape wananchi huduma ili yule anayeona kwamba maisha ya nje ni mazuri kuliko ya Ngorongoro aende kule kwa hiari, lakini sio kwa kuwawekea vikwazo? Mimi niombe wakati mnakuja kuhitimisha bajeti hii ya ofisi ya Waziri Mkuu, na swala hili lenyewe lipo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, atuambie hawa wananchi ana mpango gani nao, kwa sababu haiwezekani wananchi wapo miaka mitatu hawapati huduma, huduma za afya zenyewe zimekuwa hafifu. Kwa nini tuwafanyie hivi wananchi? Wamewakosea nini hawa wananchi? Wananchi hao wapo ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwa mujibu wa sheria ya mwaka 59, na sheria hiyo bado inafanya kazi mpaka sasa hivi. Kama tuna mpango wa kupunguza.
Mheshimiwa Shangay, dakika moja. Mheshimiwa Bunge, niombe Waziri Mkuu, hii ni hoja yake. Niombe Mheshimiwa Bunge, ili Waziri Mkuu aweze kujibu hizi hoja, mwacheni apokee michango ya wabunge.
Asante.
Msiende kukaa kwenye kiti na kuzungumza na Waziri Mkuu, mnamuondoa kwenye focus ya kuconcentrate na michango ya bunge. Mheshimiwa Shangay, endelea.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo ningependa baadaye wakati wanakuja kuhitimisha hoja hii mniambie kwamba mna mpango gani na wananchi wanaoishi tarafa ya Ngorongoro, wananchi zaidi ya 100,000. Isitoshe, kwenye geti la Ngorongoro mwananchi sasa hivi akija kufanya huduma zake Karatu ili arudi, anazuiliwa asirudi nyumbani, anaambiwa alete kitambulisho cha mpiga kura. Wengine ndio wamefikisha miaka 18 hawana hizo vitambulisho, anaambiwa nenda polisi, lete loss report, mwananchi na hana fedha za kulala Karatu. Kwa nini tunawafanyia hivi? Wengine wanaofanya biashara ya mifugo tunawazuia wasifanye. Sasa hivi akitoka Mangola akitaka kwenda mnada wa Endulen, mnawazuia, mnataka wabebe ng'ombe kwa kutumia lori na hakuna barabara ya kupitisha. Sasa kwa nini tunawafanyia hivi wananchi wetu? Wananchi hawa hawana, sio wakimbizi, ni wananchi ambao walikuwepo. Kama imefika wakati, ni bora muwaambie hamtaki kuwepo katika eneo la tarafa ya Ngorongoro badala ya kuwapa mateso. Lakini swala lingine, leo kulikuwa kuna mradi wa elimu ambao wanafunzi walikuwa wanasomeshwa vyuo vikuu pamoja na vyuo vya kati na shule za sekondari. Wanafunzi ambao walipitishwa na baraza la wafugaji 154 wa vyuo vya kati na vyuo vikuu wamesitishiwa ufadhili. Watoto wa kike wanaenda kujiuza kwa ajili ya kupata chochote. Kwa nini tunawafanyia haya hawa watoto wetu? Na anajua Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe ndio ulikuja kuomba kura mwaka 2020 Ngorongoro.
Uliwahakikishia hawa wananchi kwamba watapewa huduma na watasaidiwa kama wananchi wengine wa Tanzania. Kwa nini sasa tunawafanyia hivyo? Mimi nataka leo ukija hapa, kama kuna mbunge amewahi kushika shilingi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo mimi nitashikilia. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati Rais anawaapisha viongozi pamoja na wakuu wa mikoa, alisisitiza kwamba kila kiongozi ni lazima atende haki kwa wananchi katika maeneo wanayohudumia, lakini pia kuondoa migogoro katika maeneo yao. Lakini kinachoshangaza, sisi wilaya Ngorongoro kwa wiki 5 sasa kumekuwa na migogoro inayosababishwa na mkuu wa wilaya. Amefika wilayani kwetu, amewakuta wananchi wana utaratibu wao wa kujiokotea na kupata mapato yao kwenye vibanda vilivyopo pembeni mwa barabara. Amewaagiza wananchi kuvunja vibanda vyao. Wakina mama ntilio wamevunjiwa vibanda, wakina mama wana mikopo kwenye vikoba, wengine wanayo kwenye benki, lakini mpaka leo wananchi hao wanalia kwa sababu hawana chochote, wamefilisika, hawana chochote kwa ajili ya kuweza kuwahudumia familia zao. Kwa nini haya yanatokea? Na mtu ukimuuliza anasema mimi sikutumwa kufanya siasa. Swala lingine, mnada wa juzi Ijumaa, wananchi wamegoma kupeleka mifugo kwa sababu wamefika wanataka kufoji mapato ya halmashauri. Wamepandisha kodi, ushuru kwa mbuzi kutoka shilingi 2500 mpaka shilingi 8,000. Na baraza la madiwani alijui, mwenyekiti wa halmashauri ajui, mkurugenzi ajui, na wanatumia wanajeshi kukusanya ushuru. Kwa nini hili linatokea Ngorongoro tu? Kwa nini wananchi wanafanyiwa haya? Serikali, kila mwananchi ana haki ya kulipa ushuru kwa maendeleo ya nchi, lakini Mheshimiwa Rais alikataza kukusanya ushuru au kodi kwa kutumia mitutu ya bunduki. Mboka maeneo mengine sasa hivi kumetulia na serikali inakusanya mapato. Kwa nini DC huyu aendelee kutumia mabavu na kuwaumiza wananchi? Mimi nishauri Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala hili wananchi waruhusiwe kufanya biashara zao kwa uhuru. Kwa mfano kutoka mnada, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe unajua uwanja wa Waziri Mkuu Loliondo. Wananchi wanatoka kule chini, unapoingilia Loliondo ndio kuna mnada wa mifugo. Na wananchi wanatakiwa kuwa na biashara ya mifugo pale pamoja na bidhaa zingine.
Asante Mheshimiwa Shangay, kengele ya pili hiyo.
Lakini amefika ametenganisha minada yote miwili. Niombe Mheshimiwa Naibu Spika kwamba wananchi waruhusiwe wafanye biashara kwa uhuru, waache bugudha. Nashukuru Mheshimiwa.
Asante, unaweza kumwandikia barua. Mheshimiwa Zakaria, jiandae Mheshimiwa Kyombo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia wakati huu na nafasi hii kwa rehema zake zote. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa